Ya pili toka tumeanza semina hizi za wanawake mahali hapa. Ninamshukuru Roho Mtakatifu kwa ajili yako kwa kuweza kukupa nafasi na kibali cha kuja kulisikia neno lake asubuhi ya leo. Watu wengi wanapojua kwamba ni mikutaniko ya wanawake wanafikiri tunakuja kufundishana kitchen party. Sisi sio wanawake tulioitwa kufundisha kitchen party. Sisi ni wanawake tulioitwa kuja kuzisema sifa za Mungu. Ni wanawake ambao tumechoka kutumikishwa na shetani. Ni wanawake ambao tumechoka kutoa machozi. Ni wanawake ambao tumelikusudia jina la Mungu kututoa mahali na kutupeleka mahali. Haleluya. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi ya kwamba wanawake wale wanaongea vitu gani. Tunaongea habari za mfalme wa wafalme. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe sana. Huduma ya uwezo wa mwanamke ni huduma isiyofungamana na dhehebu lolote. Ni huduma isiyofungamana na dini yoyote. Ni huduma ambayo inamtegemea Mungu peke yake, na ni huduma ambayo Mungu ametupa neema ya kukutana kama wanawake ili tuweze kujitambua na kuweza kujielewa ya kwamba kwa nini Mungu alituumba wanawake. Mtu anaweza akasema nini maana ya uwezo wa mwanamke? Tunapatikana katika kitabu cha Tito sura ya 2 mstari wa 3 mpaka wa 5. Tito sura ya 2 mstari wa 3 mpaka wa 5. Neno la Mungu linasema, vivyo hivyo imewapasa wazee wa kike wawe na mwenendo wa utakatifu, wasiwe wasingiziaji wala wenye kutumia mvinyo, bali wawe watu wanaofundisha mema, wao wanaofundisha mambo mazuri, ili wapate kuwatia wanawake vijana akili. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo kazi na maono makubwa ambayo Mungu ametupa, tuweze kuwatia wanawake akili ili waweze kuwapenda waume zao. Sema amina. Kuwapenda watoto wao, kuwa wasafi. Aha, nimesema kuwa wasafi. Kufanya kazi nyumbani mwao. Narudia tena, ni kazi hiyo Mungu ametupa, kumwambia mwanamke anatakiwa kufanya kazi nyumbani mwake, lakini pia kuwatii waume zao.
Amen, amen.
Na hatutoki hapo. Yaani tumejiconnect na hilo andiko na tunatembea ndani ya hilo andiko. Na hayo ndiyo mafunuo ambayo Mungu ametupa kutembea nayo kama huduma ya uwezo wa mwanamke. Jumamosi ya tarehe 1 mwezi wa 8 ndipo tulipoanza kitu hiki kwa hapa mkoa wa Dar es Salaam. Huduma hii sasa hivi ina miaka 11. Unaweza ukashangaa sana. Ina miaka 11. Lakini tulikita sana mikoani, wilayani na vijijini. Ila saa hii Mungu ametuambia ya kwamba turudi Yerusalemu. Tuanzie Yerusalemu, mahali ambako Mungu ametupanda. Kwa hiyo kwa mkoa wa Dar es Salaam hii ni semina yetu ya pili. Pige tu Yesu makofi. Na kukutanisha wanawake kama hivi kwa ajili ya kusudi la Mungu sio kitu rahisi. Wala shetani hapendi. Lakini shetani tumemwambia tutakupa kichefuchefu mpaka uchanganyikiwe. Na tupo kumpa kichefuchefu shetani. Haleluya. Maana alituchefua sana wakati hatujajitambua. Lakini maadamu tumejitambua, ni wakati wa kumtengenezea kile kichefuchefu ambacho atajuta kumtambua mwanamke. Haleluya. Jumamosi yetu ya tarehe 1 tulianza na somo linalosema uwekezaji wa Mungu ndani ya mwanamke. Uwekezaji wa Mungu ndani ya mwanamke. Nilisema ya kwamba mwekezaji ni yule mtu anayeweka kitu mahali ili kiweze kuzaa zaidi ya kile alichokiweka.
Ni mtu anayeweka kitu mahali ili kiweze kuzaa, kumletea faida, kiweze kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo ndiye mtu anaitwa mwekezaji. Na hakuna mwekezaji yoyote anayeenda kuwekeza mahali penye hasara.
Ya, kweli.
Mwekezaji yoyote anawekeza mahali ambapo anajua pana faida.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ukiona mwekezaji anawekeza mahali penye hasara, ujue akili yake haina akili.
Kabisa.
Yaani nimesema hivyo hivyo nielewe.
Ndio.
Mwekezaji anayewekeza mahali pasipozalisha, akili yake inakuwa haina akili.
Ndio.
Mwekezaji yoyote anayewekeza kitu mahali, anawekeza mahali ambapo anajua nitapata faida.
Yeah.
Anawekeza mahali ambapo anajua nitaongezeka.
Yes.
Anawekeza mahali ambapo anajua hapa nitakapowekeza sitakuwa jinsi nilivyo, nitakuwa mtu wa tofauti.
Amen.
Hiyo nazungumza uwekezaji wa wanadamu. Lakini upo uwekezaji wa Mungu.
Amen.
Upo uwekezaji wa Mungu ambao ameamua kuwekeza ndani ya mtu anaitwa mwanamke.
Amen.
Ninapozungumza uwekezaji wa Mungu, ina maana ya kwamba Mungu alimtazama mwanamke, akaona, akagundua nili udongo lenye rutuba, nikiweka mali zangu hapa zitazalisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akagundua ya kwamba huyu mtu ni mtu ambaye anaweza kuniletea zaidi ya kile nilichoweka. Ndio maana akaamua kuwekeza kwa mwanamke. Sio kwamba kwa wanaume hajawekeza, amewekeza. Lakini mwanamke amewekezewa zaidi kuliko mwanaume.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hivyo Mungu aliwekeza vitu vingi, mimi nimevitaja tu vinne. Aliwekeza usaidizi ndani ya mwanamke, akawekeza ulinzi ndani ya mwanamke, akawekeza ujenzi ndani ya mwanamke, lakini akawekeza pia uzalishaji ndani ya mwanamke. Yaani Mungu akitaka kujiongeza, Mungu akitaka kuzidi, anamtazama mwanamke. Anamtazama mtu anaitwa mwanamke. Ndio maana alimwekea hata ile nguvu ya kuweza kuzaa vya mwilini. Sio kwamba unaweza ukazaa vya mwilini tu, hata vya rohoni unaweza ukazalisha. Ina maana Mungu akiamua kuzalisha mambo yake duniani, anakwenda kwa mtu anaitwa mwanamke.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwanamke ambaye unajua ya kwamba wewe umewekewa uwekezaji ndani yako, ni lazima akili yako kwanza ifanye kazi vizuri sana. Tunaona ya kwamba Mungu ametupa huo uwezo wa kuzaa, si ndio?
Yeah.
Lakini sikuna wanawake wanatoaga watoto, wanatupa, si ndio?
Eh.
Au anamzaa miezi 9 na mnyonga. Akili
Haina akili.
yake haina akili.
Haina akili.
Akili yake kama ina akili, akajua uwekezaji ambao Mungu ameweka ndani yake wa uzalishaji, atakitunza kile alichompa Mungu, hata kwa mazingira magumu kiasi gani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini ili mtu awe awe amewekezewa vile vitu vizuri na akaweza kuvifanyia kazi, ni lazima huyu mtu awe na kitu kinaitwa utii. Awe na kitu kinaitwa utii. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapoona ya kwamba kitabu cha Mwanzo kinapomzungumzia mwanamke Eva, ya kwamba alitolewa kama msaidizi. Alipotolewa kama msaidizi, kuna namna fulani hivi alikosa utii. Na nimekuja kugundua kwa nini Mungu alimtaka mwanamke awe mtii, kwa sababu ya vile vitu ambavyo ameviweka vingi sana ndani yake. Yale madini ambayo Mungu ameyaweka mengi sana ndani yake. Mungu akagundua kwamba asipokuwa mtii atanipanda kichwani.
Kabisa.
Kwa hiyo amri kubwa aliyompa akamwambia kwamba lazima awe mtii.
Mwanaume ni mdhaifu sana kwa mtu anaitwa mwanamke. Mwanaume ana udhaifu kwa mtu anaitwa mwanamke. Kwa hiyo alijua zile siri ambazo Mungu amempa lazima atakuwa amemsimulia mke wake. Na kwa sababu mwanaume hana nguvu ya ushawishi, shetani angeweza kumwendea mwanaume, lakini kitu cha ushawishi hakiko ndani ya mwanaume, kiko ndani ya mwanamke. Ndio maana tunaambiwa shetani ni mwerevu sana. Akaondoka moja kwa moja akamfuata Eva. Alafu alivyofika pale, ukweli alikuwa hajui. Akaenda akasema eti Mungu amewaambia matunda yote haya myale. Eva akaanza kujifunua mwenyewe, akaanza kujielekeza pale. Alipojielekeza akamwambia no, ukila hili tunda utafanana naye. Na mwanamke akawa anataka kufanana na nani? Bwana Yesu asifiwe. Kilichofanyika, mwanamke alitoka akaenda kumpa lile tunda Adamu. Adamu yeye aliyepewa ujumbe hakukataa, na yeye akala. Ni kutokana na nguvu ya uwekezaji yenye ushawishi iliyoko ndani ya mtu anaitwa mwanamke. Napenda sana nikutambulishe mwanamke, wewe ni nani,
Amen.
ili usikae kizembe, usikae kiasara.
Amina.
Umefungiwa mabomu ya nyuklia, zaidi ya mabomu ya nyuklia ndani yako. Mwanamke akisimama mahali popote hakuna jambo linaweza kuharibika. Mwanamke yuko tayari kufa au kupona kwa ajili ya kutetea kitu anachotaka kukitetea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tunaona ya kwamba uwekezaji ambao Mungu aliuweka ndani ya mwanamke ukaanza kuvamiwa katika bustani ya Edeni. Yakatokea mavamizi. Na mahali popote yanapotokea mavamizi, mahali hapo panaenda kuharibiwa. Mwizi anapoenda mahali haendi kucheka na yule mtu anayemwendea, haendi kupiga naye story, anaenda kuchinja, anaenda kuharibu, anaenda kuua na kuangamiza. Haleluya. Tunaona ule uwekezaji ambao Mungu aliuweka ndani ya mwanamke ukaenda kuvamiwa kwenye bustani ya Edeni. Mwanamke akaanza kuibiwa vile vitu ambavyo Mungu aliviweka ndani yake. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu. Leo wakati naandaa somo hizo wiki chache nyuma, nikasema ya kwamba siku ya kwanza nilikuwa kama naweka msingi, kwa hiyo nilitoa vipengele vichache vichache ya kwamba mwanamke ni msaidizi, mwanamke ni mjenzi, mwanamke ni mlinzi, nikavimega juu juu. Lakini leo nikawa nimesema ya kwamba ninataka sasa kuja kumwelezea mwanamke aliye msaidizi kwa undani. Tukimzungumzia mwanamke aliye msaidizi kwa ndani, tunaweza tukachukua wiki nzima.
Amina.
Haleluya. Tukimsema mwanamke aliye msaidizi. Lakini wakati naendelea kuliandaa hilo somo, Mungu akaniambia no, huwezi ukamfundisha mwanamke aliye msaidizi wakati moyo wake unavuja damu. Nitakapoanza kuzisimulia habari za kwamba mwanamke wewe ni msaidizi, nitaanza kukuambia habari ya kumpenda mume wako, si ndio? Kumpetipeti, kumtii kama hivi tunavyosema. Lakini huwezi ukayaongea maneno haya kama moyo wa huyu mwanamke umeumizwa, kama moyo wa huyu mwanamke unavuja damu, kama moyo wa huyu mwanamke unalia. Ukimwambia kitu chochote hawezi akakuelewa, hawezi akakusikia. Unamwambiaje ampende mume wake wakati Majibu mabaya na mume wako. Sifa yako ya usaidizi haiwezi ikapotea kwa mitikisiko iliyoko ndani ya nyumba yako. Kwamba mimi ni msaidizi, mimi ni msaidizi. Yaani hata kama mimi ni mtoto, kwamba ni msaidizi, nimezaliwa wa kike, ni msaidizi.
Ndio.
Si mmemwona Sara nimemsimamisha hapa? Ni msaidizi yule.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Hata kitoto kiwa kidogo kiasi gani, lakini madam ni cha kike ni kisaidizi.
Ndio.
Amen. Kwani simba akiwa mtoto
Ni simba.
ataitwa paka?
Hapana, ni simba.
Simba. Simba akiwa mtoto anaitwa nani? Simba. Yaani shetani ameze wembe. Tosha.
Amen.
Haleluya. Maana hizi nyingine mpaka ni hila tu.
Yeah.
Simba akiwa mtoto bado ni simba.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Na mwanamke hata kama kakizaliwa katoto kakike kadogo bado ni kasaidizi.
Amen.
Hata kama unapigwa ngumi ndani ya nyumba bado ni msaidizi.
Amen.
Hata kama unatukanwa matusi ya namna gani, wewe bado ni msaidizi.
Amina.
Haitabadilisha sifa zako za kuitwa msaidizi.
Amen. Amen.
Lakini Mungu ameniambia, Betty, kaseme na watoto wangu. Kazungumza na watoto wangu. Nilisema siku ya kwanza Mungu amenituma kumtengenezea mwanamke ambaye ni jeshi.
Yes. Sawa.
Tumekaa tumeitwa wanawake, lakini tumekuwa kama sisimizi. Tumekuwa kama mateja. Kulingana na mazingira tunayokutana nayo, kulingana na magumu tunayokutana nayo. Mungu ameniambia, Betty, nitengenezee mwanamke ambaye ni jeshi.
Amina.
Mwanamke ambaye hata akiona magumu yamekuja kiasi gani, huyo ni komando.
Aha. Yeah.
Hawezi kuyakimbia majaribu, hawezi kuyakimbia matatizo.
Amen.
Atasimama kama mwanajeshi, atapigana kiume.
Amina. Hallelujah.
Ulishawahi kuona mwanajeshi anakimbia vitani?
Hata siku moja, hata mguu kikatika.
Iko hivi.
Ndio.
Unajua hii nchi ya Tanzania inalo jeshi la ulinzi na usalama.
Ndio.
Lakini hili jeshi la ulinzi na usalama limegawanyika katika ngazi mbalimbali.
Ndio, ndio.
Haleluya.
Amen.
Kuna askari kanzu, hebu sema askari kanzu. Wewe sio askari kanzu.
Amen.
Askari kanzu ni wale wa ngazi ya chini sana wanaofuatilia wale wa machinga.
Wa virungu.
Ni wale wasiokuwa na zana zozote zaidi ya kirungu.
Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Hao tunawaita maaskari kanzu. Lakini liko jeshi la polisi
Ndio.
linaloangalia usalama huu wa kawaida huu.
Raia na mali zake.
Vibaka, majambazi jambazi wanaobomoa nyumba, watu wanaotukana tukana matusi. Huyo ni askari wa kawaida. Lakini kuna field force.
Ndio.
Huwa tunasema fanya fujo.
Uone kasheshe lake.
Yaani wao uwaga wana vizana vyao vyekundu kabisa, yani vikofia vyao viko hapa juu. Vinaonyesha nini? Danger. Haleluya. Lakini wakitoka field force, kuna watu wanaitwa wanajeshi. Wakati sasa
Ndio.
vurugu vurugu zimeshindikana, uvamizi unataka kuingia ndani ya nchi, anatolewa mtu anaitwa mwanajeshi.
Ndio.
Wao wanakaaga akiba.
Ndio.
Ndivyo ulivyo mwanamke. Mungu amekuweka kama akiba ya kwamba mambo yakishindikana kabisa, anamuinua mtu anaitwa mwanamke. Ukishasikia jeshi limeingia barabarani,
Ndio, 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 ndio.
funga mlango wako, kaa ndani. Sasa Mungu amenituma nimtengeneze mwanamke jeshi, na mwanamke huyo ni wewe, ambapo ukienda mahali, tukipika tukapikika mahali hapa, pole mtumishi wa Mungu, nayo ni baraka tu. Haleluya. Tukikaa tukipika tukapikika, ukisimama mahali shetani ataisoma namba. Na niliongea mahali fulani nikasema sasa hivi hatakiwi kuisoma namba, Mtimulie vumbi. Timua nini? Kiasi kwamba hata hiyo namba ashindwe kuisoma. Haleluya. Namzungumzia mwanamke ambaye Mungu amenituma nimwandae.
Amen.
Na kwa nini tunatakiwa kuandaliwa hivi? Nimesema tuko kwenye nyakati za mwisho.
Ndio.
Mungu anataka kulichukua kanisa lake. Kama ambavyo injili ilianza kuhubiriwa na wanawake, utakuwa hujasikia. Watu wanafikiri watu walioanza kuhubiri injili ni wanaume. Sio wanaume, ni wanawake. Nasema hivi, ni wanawake.
Amen.
Wanawake makomando. Wanawake wanajeshi. Martha, Mariam na Magdalena walipokwenda kaburini, mwanamke mtu wa ajabu kweli.
Ndio.
Eti kaburi limewekwa jiwe kubwa. Haogopi wala hawajui nani atatutolea jiwe, lakini wao ti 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 ti.
Ndio.
Wapi tunaenda kumpaka Yesu mafuta?
Aogopi
Nani atatoa jiwe?
itajulikana huko huko.
Haleluya! Ni kama ambavyo mahali unapopitia asikutoe mtu yeyote. Watakapokuuliza waambie itajulikana mbele kwa mbele, ya kwamba naenda kuibukia wapi, itajulikana mbele ya safari. Ya kwamba ndoa yangu itakuwaje, itajulikana mbele ya safari. Ya kwamba watoto watakuwaje, itaibukia mbele ya safari. Mbele kwa mbele mwanamke, nakwambia mbele kwa mbele.
Ndio, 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 ndio.
Ikainuka ile mwanamke imebeba manukato, inaenda kuupaka mwili wa Yesu mafuta.
Aha. Ndio.
Wanafika pale wanakuta jiwe halipo tena. Nakwambia hivi, kufumba na kufumbua, hilo pito unalopitia unashangaa malaika kalimaliza. Hilo jaribu unaloliendea unashangaa mzee wa siku ameliyeyusha. Kufumba na kufumbua, haleluya! Unaogopa nini? Unaogopa nini? Unaogopa nini? Unaogopa nini? Nisaidie kumwambia shetani hayanihusu. Rudia tena, mwambie shetani hayanihusu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama ambavyo wale wanawake walivyotoka wakaenda kuambia watu, jamani Yesu kafufuka. Huo ndio uinjilisti wa kwanza.
Ya.
Ukweli? Ujue naongea na watu wenye madigrii yao hapa. Unaelewa eh? Wanaijua Bible vizuri, unaelewa eh? Wanakuambia ni ukweli wa kihistoria. Wakakuta mwanaume hayupo, wakatoka wakaenda Petro, Yohana, Yakobo. Eti wanaume na akili zao na suruali zao wamejifungia ndani wanatetemeka. Ta, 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 ta. Wanawake wanaenda wanamwambia usiogope, Yesu amefufuka, tumeenda kaburini, Yesu hayupo. Wanaume wanashangaa shangaa, hawaelewi nini kimetokea, wamekaa ndani wanaogopa. Wakati wanawake,
Ndio.
haleluya, wanawake wanaenda kuwapasha habari wanaume.
Aha. Wainjilisti.
Alafu wanaume sasa ndio wananyanyuka vifua mbele.
Ndio, ndio.
Lakini asingekuwepo mwanamke, wasingepata habari, wasingepata taarifa, maana walikuwa wanaogopa. Ngoja nikwambie mwanamke, mwanaume huwa hawezi kuhimili mambo makubwa. Mwanaume huwa hawezi kuhimili vishindo. Anayeweza kuhimili vishindo ni mtu anaitwa mwanamke. Sikia, popote penye mafanikio ya mwanaume, nyuma yuko mwanamke. Hiyo sio misemo ya mitaani. Mungu amewekeza vitu vya ajabu sana ndani yako mwanamke. Natamani tu jijue, natamani tu jielewe. Ndio maana Mungu amesema watie akili hawa watu. Na siku za mwisho, siku za kanisa kunyakuliwa, mwanamke atanyanyuliwa kwa kiwango cha hali ya juu sana kuhubiri habari za Yesu kwa ajili ya maandalizi ya kanisa.
Unaweza ukashangaa hivi, mbona siku hizi kila mahali semina za wanawake, semina za wanawake. Hauko rohoni wewe. Haujui majira na nyakati wewe. Yule mwanamke aliyepeleka injili wakati Yesu kafufuka, ndio huyo huyo anaibuka kusema Yesu anarudi. Nasema ndio huyo huyo anaibuka kusema Yesu anarudi. Ndio huyo huyo ambaye umekaa kwenye kiti, wewe ndio kumwambia ndugu yako ya kwamba Yesu anarudi. Ndio maana hatuwezi kutulia. Ndio maana hatuwezi kukaa. Tunaacha kazi, tunaacha biashara, tunaenda kumwambia mtu Yesu anarudi. Jiandae. Jiandae. Waingereza wanakuambia sasa hivi ni wake up call. Nimekuambia Kiingereza kukuonyesha msisitizo. Huu muda ni wa ile kengele ya kukwambia amka. Sio muda wa kulala. Na ndio maana wiki iliyopita, mwezi uliopita nikakwambia hivi, na ile siku ikifika hautaulizwa ulimpendaje mume wako. Hautaulizwa ulimpikia nini mume wako. Utaulizwa kazi niliyokutuma, umemaliza kazi? Nionyeshe kazi niliyokutuma. Anakuita Evelyn, njoo hapa. Haji kukwambia ulimpikiaje mume wako, haji kukwambia ulimfuliaje nguo, anakuja kukwambia nionyeshe kazi. Kazi. Nionyeshe kazi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa Mungu alipokuwa ananiambia nimtengenezee hili jeshi, akaniambia Betty, watu hawa niliwaweka mahali lakini hawapo. Hawapo mahali nilipowaweka. Ule uwekezaji wangu nilioweka ndani yangu haupo tena. Waambie hao watu wanirudie mimi. Andika kitabu cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 12 na wa 13. Yoeli 2:12 na 13. Akasema nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Rarueni, rarueni wala sio nini? Alafu mkafanye nini? Mkanirudie mimi. Rarua moyo na wala sio mavazi. Saa hii nikasema, wiki iliyopita nikasema ya kwamba saa hii sio wakati wa kufanya kazi ya Mungu kwa mbwembwe. Saa hii sio wa kufanya kazi ya Mungu kwa vituko vituko. Saa hii sio ya kufanya kazi ya Mungu kwa ulegevu ulegevu, kwa lele mama. Waliowahi asubuhi mahali hapa wameona. Saa hii ni saa ya kuomba sana. Saa hii ni saa ya kuto kuangalia mazingira. Mbwembwe nyingi. Mbwembwe nyingi kweli. Mnaenda kanisani, nakwambia wakati mwingine tena sisi wanawake ndio tuna mambo. Lazima uvae sare, lazima, lazima. We sare mimi naitoa wapi? Tunazuia watu wengine wasije kusikia neno kwa ajili ya masare.
Sema, sema.
Nakwambia saa hii sio injili ya kuleta mbwembwe.
Ndio.
Mbwembwe ni uzamani, zilipendwa. Saa hii sio saa za kubembelezana. Oh haleluya. Wewe kama uko kwenye njia ya kuelekea mbinguni, chapa mwendo twende. Wale wanaoacha safari waache hapo, wewe chapa mwendo Mwendo. Namchukua mume namweka msalabani, mimi nachapa mwendo. Maana neno linaniambia njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Haleluya. Haleluya. Tunaishi kwenye nyakati za mwisho mno. Huu sio wakati wa kulemba mwandiko. Mwalimu anasema wakati wa imla hakuna kulemba mwandiko. Mwandiko unalembwa wakati unaandika vitu vya kawaida. Hiki ni kipindi cha imla. Yesu ameiachilia imla duniani. Usiulembe huo mwandiko wako. Andika kisomeke. Basi. Lakini kwamba A imegeukia huku, B imeenda huku, haituhusu. Maadamu inasomeka baba ni baba, hata kama umechalaza kiasi gani. Huu sio wakati wa kujilembesha lembesha mwandiko. Anasema nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, kwa kufunga na kwa kuomba na kwa kulia. Tulalue mioyo, lakini sio nini? Sio mavazi. Sasa ninakuja. Mungu wakati ananiambia, Betty, hawa watu unataka uwafundishe habari za usaidizi. Mioyo yao hawa watu haiko sawa. Mioyo yao hawa watu imeumizwa. Ili twende vizuri na hili darasa, ni lazima tutengeneze kwanza nini? Mioyo. Nakumbuka nilikuwa ninaomba, nimepiga magoti chumbani kwangu na sujudu. Akaniletea mfano wa gari na dereva. Kwa hiyo navyoliona lile gari linakwenda, nauliza nini maana yake hii? Nikiwa na sujudu nimepiga magoti, akaniambia haya ni maisha ya mke na mume ndani ya nyumba. Mwanaume ni dereva, gari ni nyumba, na mwanamke ni injini ya gari. Aliniambia mwanamume ni dereva, gari ni nyumba, ni familia, na injini ni mwanamke. Nikanyanyuka nikawa nachukua karatasi naandika huku nikiwa naomba. Akaniambia ya kwamba niliposema mwanaume ni kichwa, ni kama hivi unavyoona anaendesha gari. Gari kama halitaendeshwa, nyumba kama haitaendeshwa na mwanaume ambaye ni kichwa, ina maana mambo yatakwenda kombo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nyumba ikaeje, mwanaume ndio anajua, mwanaume. Yaani kwamba ni seti vipi nyumba yangu kama nyumba, lakini namna ya kuendelea ile nyumba. Naomba msogeze mbele, ni mtumishi wa Mungu huyo. Karibu pastor. Asogee huku mbele. Kwa hiyo akaniambia ya kwamba unapoliona gari na dereva amekaa, dereva yuko comfortable kwa sababu engine inafanya kazi vizuri.
Hallelujah.
Dereva analiendesha gari halizimiki njiani kwa sababu engine inafanya kazi vizuri. Akaniambia Betty, mwanamke yeye ni engine ya nyumba, mwanaume yeye ni dereva, mwanamke ni engine. Lakini akawa anaendelea kunitafakarisha ya kwamba je, kitu gani kinachosababisha engine isifanye kazi? Kitu gani kinasababisha engine isifanye kazi? Nakuja kwenu wanawake, si mna magari? Hata kama una bodaboda ina engine.
Hata kama unayo ya jirani, si unaisikia inaunguruma.
Ina engine. Viko vitu vinasababisha engine isifanye kazi. Sasa mimi navisema vya kwangu ambavyo navijua, lakini tutaenda kufanya homework nyumbani. Haleluya. Nilisema ningemtafuta fundi gereji lakini muda ukaniacha. Kienda kwa fundi gereji atakueleza kwa nini engine huwa haifanyi kazi au inakufa. Utasikia gari yako ime knock engine. Ime knock Engine. Leo Kiingereza kinapanda watu wa Mungu. Hallelujah. Engine inafeli kulingana na uendeshwaji mbovu wa gari. Umenisikia? Engine inafeli kufanya kazi kutokana na uendeshaji mbovu wa gari. Dereva kama hayuko makini kuendesha gari, injini lazima inoko. Dereva kama hayuko makini kuifanyia gari yake service, oh, ho, ho. Kutoa injini, kutoa ile oili chafu na kuweka oili safi, injini yake lazima ife. Kumbuka injini ninayoizungumzia hapa ni mwanamke ndani ya nyumba. Na kumbuka dereva ni mwanaume. Mwanaume akishindwa kumpeleka vizuri huyu mwanamke ndani ya nyumba, injini inanoka. Injini inanoka. Hakuna kitu kitafanyika ndani ya nyumba. Utapikiwa chakula kilichojaa maji mengi kweli. Hautawekewa maji bafuni. Injini haifanyi kazi. Tunaelewana watu wa Mungu? Natamani kundi la wababa lingekuweko hapa, lakini walioko watatuwakilishia ujumbe. Walioko watatuwakilishia ujumbe. Dereva wa gari ni mwanaume. Mwanaume unavyoliendesha gari lako lazima uwe unalifanyia service. Sema service. Gari linahitaji service ili lifanye kazi vizuri. Na utazielewa tu hizi service zenyewe. Wewe unaniweka nyumbani mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka hujanitoa out. Kwani vipi? Inahusu. We Januari mpaka Disemba umekaa humo ndani haujawahi kutolewa hata kupelekwa Mlimani City. Msitufanyie hivyo. Wababa, msitufanyie hivyo. Haleluya. Kuna outing nyingine hata za kwenda kwenye maseminars. Ukasema umchukue mke wako basi mwende kwenye seminar. Hakuna. Umemfanya kama vile yani ni tambala la deki. Ndio maana yake. Umemfanya kama tambala la deki. Umesahau kwamba hiyo ndio injini ambayo inatakiwa kuliendesha hilo gari. Taratibu injini inaanza. Taratibu injini inaanza kuchoka. Taratibu. Kuna siku utawasha gari utasikia di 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 di. Unasema hili gari sijui lina shida gani? Fundi fulani njoo hapa. Fundi anakuja anakuambia ya kwamba bosi wangu gari halina shida isipokuwa wewe unaonekana hili gari hukuweka maji. Limechemsha. Gari halikuwekwa maji hili. Hamna shida yoyote. Kwa hiyo ubovu wa hiki chombo umetokana na wewe kutokuwa makini. Wanaume wanatakiwa kuwa makini sana kuangalia namna ya kuliendesha hili gari ili lisiweze kuua engine. Nisaidieni wa baba. Haleluya. Lazima nianzie huku kwanza ili twende nakoelekea. Mama amefika mahali moyo wake hauwezi kwenda, hawezi kujua balanced diet huko ndani ya kumwandalia mume wake kwa sababu injini hii imechoka, haifanyiwi service. Dereva anaendesha tu gari, Four wheel. Nilienda kwa mtumishi wa Mungu kupeleka injili, Pastor Martha. Pana mlima pale. Siku ya kwanza nikaling'ang'aniza gari, likapandisha, likashusha, likapandisha tena. Kesho yake, kwa sababu ni dereva makini, pastor ananiuliza, hujaja na gari? Namwambia no, nimekuja nayo, nimeiacha kule. Kwa sababu hivi vilima hivi, kwa nguvu ya gari yangu naiumiza gari. Naiumiza nini? Tusaidieni wanaume, tusaidieni. Nyie ni madereva katikati ya nyumba. Lazima muwe mnaangalia ya kwamba huu mlima natakiwa kumpandisha au huu mlima hatakiwi kupanda.
Amina mama.
Mwanamke anatwishwa mizigo ambayo
Mama hapo sasa.
moyo unashindwa kuhimili. Mwanamke anabebeshwa mambo ambayo moyo unashindwa kupiga.
Hallelujah.
Mwanamke kama injini ya gari, lazima na wewe uanze kujitambua ya kwamba mimi ni injini.
Yeah. Amen.
Na kama wewe ni injini, fika mahali ya kwamba sasa natakiwa kutulia na kuanza kujichunguza kama injini ya gari.
Amen.
Wewe kama mwanamke, ndani ya mwili wako una kifaa kinaitwa moyo. Una kiungo kinaitwa moyo. Moyo ukifeli, uhai hamna. Moyo ukifeli, hakuna maisha. Nimetoka kwenye mfano wa gari na injini. Nimetoka. Wababa wametusikia. Ninakuja kwako mwanamke. Mithali 4:23. Mithali 4:23 inasema, linda sana moyo wako kuliko vyote unavyovilinda, kwa sababu huko ndiko zinakotoka chemichemi za uzima. Ukirudi mwanzo, ninazungumza habari za uwekezaji wa Mungu ndani ya mwanamke. Mwanamke huyo ambaye anawekezwa vitu ndani yake anao moyo. Na asili ya moyo ni kupokea mambo mazuri, sio mabaya. Moyo haukuumbiwa kupokea taarifa mbaya. Moyo uliumbiwa kupokea mambo mazuri. Na ndio maana moyo ukipokea taarifa mbaya, mapigo ya moyo yanaanza kufanya ndi ndi. Sijui kwenu, kwangu mimi huwa inatokea hivyo. Ndi ndi, mpaka hapo unaanza kupona panafanya ti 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 ti. Kwa sababu gani? Umepewa taarifa ambayo haikuumbiwa hivyo. Imepewa kitu ambacho ni tofauti. Moyo unapenda vitu vizuri tu, sio vitu vibaya. Sasa wewe kama mwanamke ambaye ni injini ndani ya nyumba yako, come on. Wewe ni injini ndani ya nyumba yako. Lakini ninapomzungumzia mwanamke, sio lazima awe ameolewa. Hata kama haujaolewa, nasema hivi, wewe ni injini.
Amen.
Juu ya familia yako ni injini wewe, maadamu unaitwa mwanamke.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Biblia inatuambia linda moyo kuliko kila kitu unachokilinda, kwa sababu huko zinatoka nini? Chemchemi za uzima. Mwanamke kwa sababu alikuwa bado hajaijua nafasi yake, hajajitambua yeye ni nani, akajikuta ya kwamba ameuachia moyo. Wakaingia wapangaji.
Vikaingia vitu vya kumuumiza, vikaingia vitu vya kumletea uchungu. Mwanamke akaanza kujikuta hawezi tena kwenda mbele, maisha hayawezekani tena. Sasa tunapomzungumzia mwanamke, ni yule ambaye anaijua mipaka yake, na kwa sababu anaijua mipaka yake, anaitunza na kuilinda ile mipaka yake, ili uvamizi wa namna yoyote usije ukaingia na kuharibu mipaka ya kwake. Maana mtu akipita akipenya tu kwenye mpaka wako, uharibifu unaingia. Uharibifu unaingia. Mungu amemwamini mtu anaitwa mwanamke sana kwamba anaweza akamsaidia huyu mwanaume katika ule udhaifu ambao Mungu aliuona, katika yale mapungufu ambayo Mungu aliyaona, akamsaidia ili huyu mwanaume akaweza kwenda vizuri. Sikia nikwambie watu wa Mungu, mwanamke asipokaa vizuri, taifa haliwezi kwenda mahali panapotakiwa. Mwanamke asipokaa vizuri, kanisa haliwezi kwenda mahali linapotakiwa. Anayetegemewa hapo ni mtu anaitwa mwanamke. Kwa nini? Kwa ajili ya ule uwekezaji ambao Mungu ameuweka ndani. Lakini ule uwekezaji unahitaji sana sana moyo wako. Unahitaji sana moyo. Ndio maana unaambiwa ulinde moyo kuliko vyote unavyovilinda. Moyo ukiguswa umekwisha mwanamke. Nilitembea mahali fulani nikasema hivi, moyo wako sio dustbin. Moyo wako sio la kutupiwa takataka. Moyo wako sio tambara la deki la mtu kulichukua na kuanza kusafishia safishia mahali popote anapolitaka alafu akaliweka hapo. Sio moyo wako. Sio moyo wako.
Amina.
Moyo wako sio shimo la uchafu. Moyo wako ni madhabahu ya Mungu.
Hallelujah.
Moyo wako ni kibebeo cha imani.
Amina.
Moyo wako ndio uzima wako. Moyo wako ndio mashine. Linda moyo wako mwanamke. Asitokee mtu akaufanya moyo wako kuwa dampo. Na ili moyo uwe dampo, inakuhusu wewe.
Kabisa.
Wala sio habari ya kwamba huyu kaniumiza sana, huyu kanitesa sana. Maadamu tupo duniani, maumivu lazima. Maadamu uko duniani, makwazo lazima. Kama alikwazwa Yesu, sembuse wewe. Who are you by the way? Who are you? Walimkwaza mfalme wa wafalme, Mungu mwenye nguvu, asiyejua kutenda dhambi. Sembuse wewe unayetenda dhambi, unayekosea. Maadamu tupo chini ya jua, makwazo lazima yawepo. Lakini ili haya makwazo uyapuuzie, inakuhusu wewe, sio mchungaji. Nasema inakuhusu wewe, sio mume wako. Hakuna mtu anaweza kuutunza moyo wako. Wa kuulinda moyo ni wewe. Biblia haijaniambia ewe mwanamke lindiwa moyo na mwanaume. Imeniambia linda sana moyo wako kuliko vyote unavyovilinda. Haijaniambia mchungaji aulinde moyo wangu. Haijaniambia watoto waulinde moyo wangu. Moyo unalindwa na mimi mwenyewe.
Amen.
Mchungaji ni mwanadamu, mtume ni mwanadamu, nabii ni mwanadamu. Anaweza kukosea wakati wowote. Anaweza akakujibu neno baya na moyo ukaumia. Usiruhusu.
Yeah.
Usiruhusu. Neno la Mungu linasema, iweni na hasira ila msitende dhambi.
Sichwe uchungu ukiwa umewajaa vifuani mwenu.